Tafakari ya maandiko matakatifu katika siku ya leo, zaidi sana Injili takatifu. Yesu pamoja na mitume wanakwenda nyumbani kwa Simoni Petro, na hapo nyumbani wanamkuta mkwewe Simoni Petro ni mgonjwa, anaumwa, amelala, hawezi. Na hivyo wanampa taarifa Yesu, katika familia yetu tunaye mgonjwa. Na Yesu anakwenda anamponya yule mama. Na maandiko matakatifu yanatuambia baada ya kumponya yule mama anainuka na anaanza kuwahudumia, anaanza kuwasevu, anaanza kuwapa huduma. Lakini baada ya tukio hilo, Yesu anakwenda anajitenga peke yake, sehemu ya peke yake anakwenda kusali. Na alipokuwa akisali, mitume pamoja na wafuasi wengine wakawa wanamtafuta. Walipomwona wakamletea wagonjwa wengi na wale wengine wenye pepo wachafu. Yesu akatoa pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Tunajifunza nini? La kwanza kabisa, Kristo ni Mungu mwenye nguvu anayeponya magonjwa. Sisi sote tumkimbilie yeye katika udhaifu wa mwili. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, jina linaloponya na kuokoa. Tunapomkaribia yeye kwa imani pale ambapo afya zetu zimetindikiwa, ndipo ambapo tunapata ukamilifu. Tuzione nguvu za kimungu za uponyaji ndani ya Yesu. Lakini la pili ambalo kubwa na zuri, huyu mama alipoponywa anaanza kutoa huduma. Tafsiri ya kwanza inatufundisha tunapokuwa na afya njema, mwili timamu, twende tukatoe huduma, tukatumike vizuri kwenye familia zetu, tukatumike vizuri sehemu ya kazi, tukatumike vizuri kwa wote ambao tunakutana nao. Kumshukuru Mungu ni pale ambapo una afya njema na unaweza ukaitumia afya hiyo njema katika kutoa huduma njema za Kikristo, huduma katika kazi, misaada mbalimbali, kwa sababu una afya njema na hivyo unamshukuru Mungu. Na la tatu, ili kukamilisha haya yote, tunahitaji kubaki wenyewe na Mungu, kusali, kuchota nguvu za kwenda sasa kuishi vizuri na kutoa huduma. Wapendwa ndugu zangu, wapinga Kristu ni wengi, maadui ni wengi. Bila maisha ya sala peke yetu hatuwezi. Muda mwingine tunapenda kutoa huduma, lakini wapo watu ambao hawapendi kuona tunafanya hivyo. Tazama mida hii, mmeacha nafasi zenu katika kazi, mmeacha biashara, mmeacha huduma, mmeacha vitu vingi, mmekuja kanisani kusali. Neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwashukie katika majitoleo yenu, muweze kuyafanya vizuri zaidi. Lakini tusikose muda, kutenga muda kwa ajili ya kusali ili tuweze kutoa huduma zetu vizuri. Hapa na pale tumetenda dhambi, hapa na pale hatujakwenda kama Mungu anavyotaka. Tuanze sasa adhimisho hili takatifu kwa kujuta dhambi zetu.